Kuwa makini unachokizungumza. Kuna vitu nyewe mnazungumza mnaropoka tu. Hizo gari zenu mbovu mbovu hizo used ambazo zimechoka msituletee huku. Usitake tu watu wajue tu wewe sijui na hiyo gari. Achana na hivyo vitu. Mashabiki hawataki mashindano yako ya magari ambayo magari ni feki, hayana maana lolote. Mashabiki wanataka mziki mzuri, wape kazi nzuri, watolee video kali. Hawataki hao magari yako wewe.
Alisema kwamba mtoe ngoma kali, mkija Marekani mjaze.
Yeye katoa ngoma mbovu, juzi kapata watu 12.
Klipu zake mzangu tunaziona huku zinatuogopesha. Mpaka Soudy Brown akanyosha mikono akasema jamaa upiga mwingi sana huko.
Katoa ngoma mbovu ndio maana kapata watu 13. Katoa ngoma mbovu ndio maana videographer wake yani kakabwa, kashindwa atakwenda kumsaidia. Yani kumsaidia kuna mawili. Wangechelewa yule pale angezima.
Lukamba huyo.
Sasa nyinyi maana ya umoja ni nini? Mmeenda pamoja. Jambo kama lile, msanii hutakiwi kuperform tena. Unatakiwa uende umsaidie kwanza ndugu yako. Angekabwa pale angekufa, kwa sababu unajua yale majamaa ameshiba. Sababu kuna mmoja alikuwa amempiga kabali kabisa. Ndio maana alivyoachiwa kwanza kaema, angekufa. Msichukulie vitu juu juu. Acheni mambo ushabiki. Mnapoenda pamoja mnatakiwa msaidiane mpaka kwenye matatizo. Mwenzio anapopata alafu tatizo hajapata nje au wapi. Uona perform hapa, yeye anakabwa hapa.
Sasa alikuwa hajaona na concentrate huku na show.
Usione mtu amekabwa na wewe mwenyewe unamuona. Yaani mimi na wewe hapa, uona kabwa hapo, mimi sijakuona.
Sasa alikuwa kageukia huku kwa mashabiki. Alafu jamaa alikuwa huku nyuma.
Nakusikitikia sana, nakuonea huruma sana. Nakuonea huruma sana. Angetakiwa amsaidie. Narudia, angetakiwa amsaidie.
All in all iliisha fresh.
Umeliona lilivyoisha? Ulikuwepo? Kwa nini akabwe? Kwa nini azalilishwe? Kwa sababu pale kazalilishwa. Unaona ni sawa? Wewe umeona ni sawa? Kuwa makini wewe. Alafu ndio maana mimi nilikuwa nataka kuambia kitu kimoja. Hivi vitu kwanza yeye asiwe sana kilele wa kuzungumza mambo ya upande wa pili. Anatakiwa afanye kazi yake tu. Alafu asipende sana kumwataki Harmonize. Kwa nini wao wanakuwa wengi sana kumwataki Harmonize? Kuna shida gani? Mbona tunaungana wanakuwa wengi wengi wengi, mtu mmoja tu anawasumbua. Alafu kwa Harmonize wala hata hakuna hata shaka wala mtu. Nipo mimi tu. Mmoja tu ambaye mimi siongei pumba, naongea fact tu. Kwa nini wao wanakuwa wengi wanamwataki Harmonize? Wamezidiwa nini? Ndio ujue washazidiwa mziki na kila kitu, hawatamweza Harmonize. Mimi naongea ukweli. Mimi sitaki bla bla. Msanii wenu wa zamani sio wa sasa. Sasa hivi kaishaisha. Anajikongoja kwenye kuwania zile tuzo, anajua alichokifanya yeye ili arudishe heshima yake. Heshima sio tuzo, mchongo mzima tunaujua. Sema tuheshimiane na tuheshimu mawazo ya kila mtu. Ila ukitumia nguvu kubwa, Mungu atakuja atakuumbua siku moja na kila kitu kitakuwa kiko wazi. Ushanisoma? Yani jitahidi sana katika mapambano yako yote, kwenye kujitahidi kwako kote. Hakikisha unatenda wema. Usitende mabaya ukafikiri baadaye wema utakufata. Ukitenda mabaya utaendelea na mabaya yako hivyo hivyo kila siku. Kwa hiyo na wewe unayemsaidia kutetea mabaya, ujipange pia kupokea sanduku lako la dhambi ambalo ndo utapambana nalo kwenye maisha yako, kwa sababu husimami kwenye haki na jambo la msingi. Mimi naongea kwenye jambo la msingi ambalo linaweza kumsaidia mtu ama kijana kumwamsha pale jinsi alipo, unaweza kumsaidia. Mimi nasikiaga huwa nasaidia watu, ndio maana mimi kana kuuliza, wewe ushawahi kusaidiwa?
Mimi msaada wake bado haujanifikia.
Haujakufikia. Sasa kuwa
Ila wapo huko vijana wenzetu wanasaidiwa.
usije kusema vijana wenzetu, wewe sio kijana.
Kijana napambana kwa nyingo zangu.
Upambani. Umesaidiwa nini? Kwa hiyo
Huenda sijasaidiwa direct, nimesaidiwa indirect.
usipende kumbebea mtu vitu vingi, kumweka eti kama vile yeye ni mwema sana anasaidiaga watu. Kamtafute Anston muulize nini kinaendelea, kwa nini katoka? Hamjiulizi?
Rich Mavoko mpaka sasa hivi ndio nimemsikia juzi Mama Levo katamka pale kwamba eti kamkataba kapo juu kamemshikilia. Mnaona ni sawa? Na waandishi mpo na mmekaa kimya. Taaluma yenu ya habari, kazi yenu ni kufuatilia habari kama zile, kuchunguza nini tatizo, nini chanzo na kwa nini iwe hivyo. Sio upewi ushirikiano. Nyinyi amuoji vitu vya msingi, mnaoji maelekezo mlioelekezwa. Ndio maana mimi hata ukiniita sehemu mimi nitakuja tu, nitafanya interview, wala hata siogopi kitu.
Wenyewe sasa hawataki.
Hawataki kwenye nini wakati huna hoja za msingi za kumuuliza?
Ndio tunataka tuulize chanzo ni nini hawataki?
Umetaka kwenye nini?
Kuuliza mikataba vipi, imeishia wapi?
Unamuuliza nani?
Rich Mavoko.
Kamuuliza aliyemsainisha ndio aanze kuongea. Yes, ndio anawaonea wale wengine. Kwa nini yani hamui wa wazi tu? Kwa nini mnatetea sana? Yaani kila kitu mnahisi kama yeye ni Mungu. Kwa hiyo ni Mungu wako wewe. Mungu ni mmoja. Aende muende wenyewe mkamuulize yeye kwa nini 1 2 3 kinaendelea, afu ndo mfuate msanii anayeonewa azungumze. Unataka msanii anayeonewa azungumze nini? Azungumze nini sasa? Ndio nikakwambia kuwa makini na unachokifanya mzee baba. Haya ni maisha tu mzee baba, tunatembea hivi, tunapumua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunapumua kwa uwezo wa Allah. Kuwa makini na unachokifanya. Malipo ni hapa hapa. Mimi nakwambia tena leo, niwepo nisiwepo, malipo ni hapa hapa. Hutaamini ninachozungumza leo, malipo ni hapa hapa. Na wote mtakimbia na mtaona aibu. Na nyinyi wote ambao mnajifanya mpo karibu sasa hivi, mtamkimbia wote. Malipo ni hapa hapa duniani. Unachokifanya kwa mwenzio ndicho kitakurudia hivyo hivyo. Amini ninachokwambia mimi. Yaani kama unamtendea mtu mabaya atakurudia vile vile na ulichokuwa unakifanya vile vile. Kwa na wale wote mlioungana kutenda mabaya, wote mtashiriki kwenye jambo likija kurudi reverse. Mtaungana pamoja, si mtamkimbia? Ishi kwa wema, tenda mema. Kwani kuna nini? Kama unasema wewe una hela, kuna shida gani? Tenda mema basi. Si una pesa tayari? Unasema wewe ni msanii mwenye hela, kuna nini? Mi maskini hapa, mi sina kitu, lakini nasali, namkumbuka Mungu. Najua Mungu ni mmoja. Najua mimi siwezi kuishi bila Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu najua imani yangu mimi na dini yangu mimi, cha kwanza natakiwa kuswali. Kwa mimi sio eti kwa sababu eti mimi ni Chibaba basi ngoja mimi no, mimi sio Chibaba. Chibaba ni unayemuoji. Nikishamaliza hapa mimi naitwa Hamisi. Kwa na wao wajifunze kuishi kwenye misingi ya dini, wajifunze kuishi kwenye kutenda mema. Sisi tunaongea hapa, mwingine kazi yake akija tu, huyo nani anaongeaga nini? Huyo nani nini nini nini? Muulize anafanya kazi gani? Unakuta ni fundi garage. Badala ajifunze kushusha injini, yeye anakuja kuuza kitu ambacho sio sanaa yake. Mimi hii ni kazi yangu ya sanaa, ninachoongea nakijua mimi sababu ndio kazi yangu. Kuona wewe ukitaka kuzungumza hivi, njoo uzungumze kitu ambacho unakijua na unajua unakifanya ama ushawahi kufanya, sio na kurupuka. Ndio maana wengi wanakuja kwenye peji za wasanii kutukana pasipo kujua hata anatukana nini. Anahisi kushabikia, kuna ushabiki wa mara mbili. Unashabikia nyimbo ama unamshabikia msanii. Sasa nimegundua sasa hivi hana mashabiki, mashabiki wote wamehamia Konde Gang for everybody. Kule wamebakia mashabiki wa yeye, hawashabiki nyimbo tena, wanamshabikia yeye, yani wanashabikia maisha yake, hawamshabiki kazi zake. Ndio maana kwenye swala la muziki sasa hivi kayumba, ila mashabiki wa yeye kama yeye anao, ambao wale sasa wanashabikia maisha yoyote, yani yeye atakachokisema ndicho hicho, lakini watakuja kumgeuka wale, hata waamini. Na mpaka sasa hivi kama unaona mambo yamegeuka. Wewe umeona show ya Marekani, wewe ufikiri mchezo watu 23, 12, watu 7, watu 8. Haya, mambo ya kukabana jukwani yanatoka wapi? Haya, unaimba dakika 18 unataka kukimbia. Tusiishi hivyo. Wewe wao unamsema Harmonize, usimseme mwenzio vibaya. Yaani wale watu wako kwenda kumsema Harmonize wanakosea. Wanatakiwa wao wadili na wewe, wakushabikie wewe, waongelee mazuri yako wewe. Sasa mtu mwingine wa nini? Kama wewe kweli unatenda mema, wanadili na mtu mwingine wa nini? Sio kusifie tu wewe. Nani kakataa?
Mimi nashukuru sana kwa time yako aisee. Chochote cha mwisho cha kumalizia na mashabiki zako, mashabiki wa Konde Gang wategemee nini? Kwa sababu baada ya Attitude hatujaona chochote tena.
Sema wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa Attitude.
Baada ya wimbo wa taifa Attitude, hakuna msanii yote kaishavunja rekodi ile. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri rekodi ya msanii yote avunje, hii ndio niweze kutoa ngoma nyingine. Kwa hiyo nimeona Hey, nimeona haijavunjwa mpaka saizi, yani nimeona labda tutaivunja wenyewe mimi na Harmonize au Harmonize mwenyewe sasa ndiye ataivunja.
Unasubiri rekodi ivunjwe.
Lakini kikubwa nachotaka tu kuwakumbusha vijana wenzangu wakumbuke kuswali. Ndio jambo la msingi, wakumbuke kusali. Haya yote tunayafanya ni mapito tu, tunapita duniani. Yes, kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu, wasanii wenzangu pia wakumbuke kusali kwa sababu sisi wote hapa tunapita, safari yetu ni moja. Kwa hiyo tukumbuke kuswali kwa sababu haina haja ya kuongea mambo mengi kumshauri kijana na kati ni wajibu wake na anajua kabisa kuswali ni wajibu wake yeye mwenyewe. Yaani yeye ndo mtu wa kwanza anatakiwa ajue anachoenda kusali. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mniache kidogo, nitaachia ngoma kama surprise kwa sababu ya mashabiki tu, sababu mashabiki walalamika sana. Kwa hiyo nitatoa ngoma kwa sababu ya mashabiki tu. Ni special kwa sababu ya mashabiki tu. Na hiyo ngoma itakuwa ni Afro Singeli, H Baba featuring Sholo Mwamba. Nitaachia kwa sababu ya mashabiki tu. Mashabiki ndo wamesema H Baba tunataka kusikia ladha yako. Hebu angalia mpaka mashabiki wanauliza H Baba vipi? Sasa ndugu yenu anatoa nyimbo mbovu, hata kuuliza waulizi. Kwa hiyo ndio tatizo hilo, hilo ndio tatizo. Kwa hiyo mimi bana, mimi sina maneno mengi zaidi ya kusema asanteni Bongo Touch, na nawashukuru sana pia kwa kuja. Najua jana mlikuwa na Baba Levo. Mwe mnazunguka hivyo hivyo tu. Huku ukija huku ni sehemu ya fact. Mimi sina kona. Kule mtakutana na bla bla, uongo mwingi, mambo mengi. Nataka tu niseme na mumfikishie ujumbe. Baba Levo hawezi kufikia level ya 20% na anatakiwa amheshimu sana 20% kwa sababu ni msanii ambaye kaweka rekodi ambayo wasanii wengine hawajaivunja. Anatakiwa amheshimu kwa sababu yeye hajawahi kuweka rekodi yoyote, na hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Baba Levo zaidi ya juzi kwenda kuwa chawa ndo watu wamemjua. Kwa hiyo kwenye muziki wake watu hawakumjua. Kwa hiyo huwezi kushindana na mtu ambaye aliweka rekodi zake na kuchukua tuzo 5 ambazo ni za halali, na alichukua tuzo yeye hakuwepo. Angalia nacho kwa disia mimi ambacho wewe hukijui. Kapewa tuzo 5 yeye mwenyewe hakuwepo. Hizo tuzo ni za halali. Lakini kuna msanii anaenda kupokea tuzo mwenyewe, kaishapangwa, kaambiwa wewe utapokea tuzo hii. Anaandaa na suti kabisa na maandalizi yanakuwepo kwa sababu anajua anachokifanya. Kwa hiyo poleni sana kwa ambao mlikuwa zamani mnanunua tuzo. Narudi kwenye point. Poleni sana kwa ambao zamani mlikuwa mnanunua tuzo na ndio mlioongoza kuziharibu tuzo zetu, lakini sasa hivi serikali inarudi upya na tuzo zake wenyewe. Kwa hiyo hamtaweza tena kale kamchongo kenu kakuongaonga na kutoa vihela vyenu ili mpewe tuzo, hakapo tena. Kwa hiyo sasa hivi swala tumewachia BASATA, watakuja kwa kishindo na tuzo zitarudi kwa kishindo na wasanii watapewa haki zao za msingi kupitia kazi walizozifanya, sio longolongo. Longolongo mlizifanya nyinyi kwenye kununua tuzo. Narudia, 20% alikuwa amenyooka kama rula, hakuwepo na alipewa tuzo 5. Baada ya hapo kuna watu walichezesha vimchezo ili wapewe tuzo, wavunje rekodi ya zile tuzo 5. Walitumia nguvu kubwa sana kuvunja rekodi ya tuzo 5. Kitu ambacho yani haya basi haya. Baada ya kuvunja rekodi wakaja wengine na wenyewe wakavunja rekodi.